Kataa kuoa. Si ni ukweli? So hata kama ni kupangia, lazima tupangie. Lazima tujipange. Haitoshi kuomba, tunapanga hivi, nakutana ya nani nini, na unauliza. I don't know, nikirudi next time nitakuja kusema hiyo maneno, kwa sababu unaona siku hizi hawataki. Unaona mtu anasema, "I don't want to get married. I don't want anything." Akishafika 20 anza kuuliza, wapi girlfriend? Eh? Sio kama sisi wenye walikuwa wanajipanga, hata mzazi alikuwa anaogopa. Sasa hii unauliza, "Where is your boyfriend? Eh. Oh, are you dating somebody? What's your plans?" Time ikisonganga unauliza. Msiogope. One day, wacha niseme hii nikifungia. One day nimetoka high school. High school, imagine. So kwetu, me, I grew up in forest huko. So ulikuwa unashuka very far, karibu 30 kilometers. Lakini saa hizi iko tarmac mpaka nyumbani. We used to walk for 30 kilometers tufike nyumbani. So I used to get home saa 8 usiku, saa 6, saa ngapi, because you've umeland a place called Chesoi, you walk another the whole night for about 6, 7 hours ufike nyumbani. So one day nilifika nyumbani nikapata mama anaomba. Niko hapo nje mlango anaomba. "Oh Mungu, saidia Kipchumba yangu, saidia kabisa, na akikuwa mkubwa patia yeye bibi mzuri." Na niko high school. Nikajiuliza vipi? Nilipoingia nyumba, wakati alimaliza kuomba nikakaa like 2 minutes hivi, nikaingia nikajifanya nimefika tu, lakini kwa najua hey, kuna maneno hapa, kumbe nisipokuwa hapa ninaombewa. So tuombee watoto wetu hapa, na nilipata bibi mzuri for sure, yeah. So if we want our families to continue, ikisonga huko mbele, tusiogope kuongea na watoto wetu wakifika age about establishing a family, about what the kind of people they are dating and the plans they have in establishing their family. Because if we don't do so, the next generation, you don't take it for granted. The next generation, don't assume. Don't assume. Make sure that you engage them. Na nyinyi wamama ndio mko na information kuliko sisi. Si namna hiyo? Nyinyi ndio spies, hata nyinyi ndio NIS hatari. Yeah, nyinyi ndio mnajua mtoto wako aje aje. Please, let's not leave our children to guesswork. Ati watakuja. Unajua why I'm saying this? Because saa hizi hata kwa hii city watoto wetu wameanza kuingia mambo hiyo ingine ya gay, lesbian, ni na ni ukweli. Tumeelewana? Engage your children. Don't get surprised. Usikuwe na surprise. Ukiona behavior imechange hivi, jaribu. Kama unashinda, tafuta mama nani. That's why mko kama pamoja. Tafuta yeye, mwambie niongeleleshee hii mtoto. Hebu tafuta network uone vile. Akishindwa tafuta pastor. Akishindwa tafuta counselor. Just invest. There is nothing. We can invest in land, in housing, in whatever. But the most precious investment you can ever make as a parent is your children, is your Timothy. You can raise better children to be greater than the wealth. That's a greater wealth than everything else. Sorry, I'm not a model parent. I'm still a very young parent. Me is 17, 15, she's going 12 and the other one is going to 10. So I'm still a very young parent. But I can tell you from a position as your cabinet secretary that this is an area we need to invest together, including me. Mkiniombea, ninawaombea pia kwamba nchi yetu, watoto wetu waweze wakakuwa wakifanya mambo yaliyofaa.